Shida gani? Kufikiria sisi baraza letu la kata sasa tunataka kuja na mradi huu, fursa ziko wapi? Ndio kazi ya wataalamu hawa, wanatakiwa watuambie. Hapa tunashirikiana ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Haya ni mambo ya kumbeba mzee awe thabiti kwenye dunia hii yenye mabadiliko. Ndugu zangu, lengo hili litafikiwa kwa kuchukua hatua madhubuti za kuondoa vitendo vyote vya unyanyasaji na ukatili katika jamii na kuinua hali ya maisha ya watu wote bila kujali umri, jinsi, ulemavu, rangi, kabila, asili, dini au hali ya kiuchumi. Tukiwasimamisha wazee wetu kwenye mabaraza yetu wakawa pia na ajenda ya maendeleo ya kiuchumi, hakuna mtu atakuja kukwambia hili wala lile akakunyanyasa. Wengi wanaonewa kwa sababu tu wanakuwa hawajasimama vizuri katika baadhi ya sekta ambazo zinawafanya wawe thabiti. Hili tutalifanyia kazi. Na niseme, mtu mmoja alisema hapa, mimi wanapenda saa nyingine kuvua waziri na kuwa mtaalamu. Nakaa nao meza moja, tunaibua hoja, tunazungumza hoja hii na ile na kule, mpaka baadaye nakuja kujumuisha, baadaye navaa koti la uwaziri kupeleka mbele ya safari ya kazi ambazo nimetumwa kama waziri. Kwa hiyo wataalamu, tushirikiane. Kuwa tu waziri ambaye una mawazo hayatumiki huko chini, kwa sababu wewe umeshikilia tu waziri, wenzako akikwama huwapi mawazo, na hiyo sio sawa. Uzee na kuzeeka. Kwa hiyo wanaingia kwenye Zoom conference, tunaongea na kina mzee Sendo hapa, tunapiga maneno, tukitoka pale wananikabidhi, nenda sasa mbele. Tutaendelea na vikao hivyo kuhakikisha kila hoja mlioitoa hapa inafanyiwa kazi. Kwa upande wa afya nimesemea uwepo mkakati na mwongozo. Sasa tunakwenda kwenye hatua ya kuwaelimisha baraza waelewe. Kwa habari ya rasilimali za kutekeleza, tunashirikiana na wenzetu wa afya, nimeshasema hatua tunazozichukua. Lakini mna vitambulisho vya matibabu, wengine wanavyo, wengine hawana, hususan wazee wasiojiweza. Takwimu zinaniambia kwa Julai 2022 mpaka Juni 2023 jumla ya wazee milioni 2.1, wa kike milioni 1.3, wa kiume milioni 1.3 na wa kike 735,169 wametambuliwa katika mikoa 26, ambapo wazee 585.6 sawa na asilimia 27.6 walithibitishwa hawajiwezi na wamepatiwa vitambulisho vya bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Sasa wengine hao ambao hawajatambuliwa, baraza tunaomba. Baraza sasa hivi tunalo ngazi zote. Haya ndiyo mambo ukiongea na wazee, nani hajatambuliwa ambaye hana uwezo, ili ajitokeze, wataalamu wa ustawi wa jamii waweze kumtambua na kutumia utaratibu ule ule aweze kupewa vitambulisho vya bima kwa ajili ya matibabu. Nawaomba sana tuhakikishe tunaweka utaratibu wa kuhakikisha wazee wanapata huduma kwa wakati. Tuhakikishe tunaweka utaratibu mzuri kwamba wazee wanapata huduma kwa wakati katika vituo hivyo kutolea huduma za afya. Na maafisa ustawi wa jamii mtupe taarifa ya utekelezaji huo kupitia kamishna wetu wa ustawi wa jamii, lakini kupitia dawati la ustawi wa jamii lililoko ofisi ya Rais TAMISEMI. Na wazee wa baraza mtuambie, nyie mko huko wapi sasa wafanye vizuri? Mmetaja halmashauri na mikoa inayofanya vizuri, na namwelekeza kamishna kwa niaba ya katibu mkuu, watu ni kupewa zawadi tu. Ukifanya vizuri utambuliwe, upewe zawadi yako, dunia ijue, mpaka aliyekutuma kazi ajue. Kwa hiyo hiyo mikoa na halmashauri wanaofanya vizuri, naomba tuwe na hilo zoezi la kuwapongeza na kuwatambua, ili wengine wasiofanya basi tuwe na ajenda nao, wapi wanakwama wakati wenzao wengine wameweza. Baraza nimesema yako mengi, jumla 20,749. Yasikae tu hivi, yanahitaji kuwa hai, yafanye kazi na yanapewe nafasi. Kuna mapendekezo nitajibia hapa, mmeyasema. Lakini lingine nataka kusema, katika kuyasimamisha mabaraza haya yafanye kazi, na waomba ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wadau wa maeneo yao tuwajengee uwezo haya mabaraza. Tutapenda kupata taarifa, ni rahisi tu kupitia baraza letu la taifa la wazee. Ni wapi sasa huko hawajengei uwezo? Hapa mambo ni kulinganisha tu. Tukishaanza tu kulinganisha yakawekwa wazi, watu wakaona kwamba na mkuu wa nchi anafuatilia, watu wanaendaga wao wenyewe tu. Tunaomba tusaidiane hilo jambo.
Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo hayo tutayatoa kwenye halmashauri zote.
Kwenye wilaya zote, ili katika mkoa wetu na wenyewe uendelee kusomwa kwamba ni moja ya mikoa ambayo imepokea maombi ya wazee hao. Baraka zimeongezeka sana hapa. Matukio ya hovyo hovyo siyasikii tena hapa kwenye wilaya yangu. Kwa hiyo natamani wazee hao waendelee kukaa hata siku tatu siku nne, ili angalau baraka ile iachwe hapa na upako wa Mwenyezi Mungu uendelee kudumu katika wilaya yetu. Lakini mwenyekiti wakati anajaribu kusema kwamba mwaka kesho watakwenda wapi, akataka kukosea tena, ilikuwa ni bahati aseme kwamba kwa sababu mwaka huu wamepokelewa vizuri na mambo yao yameenda sawa sawa, mwaka kesho warudishe heshima hiyo kwenye mkoa wetu tena, ili baadaye ndio mtawapangia mikoa mingine. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa wazee, mtakapoenda kwenye kikao, kwa sababu mliyasema tu hapa, kwa sababu ulikuwa umesimama hapa bila ridhaa ya wazee hawa kwenye vikao, ninaomba ajenda hiyo ikabadilishwe na baadaye uombe tena kurudi hapa Geita. Na sisi wazee
Waziri, mimi na mambo machache tu. Tujue waathirika wakubwa kwa sasa kwa taifa la Tanzania ni wazee, na hasa wazee wanaume. Sisi wazee wanaume katika wazee 100, wazee 50 wanawake na wazee 50 wanaume. Tuwape miaka 60, utakuta wazee 40 wanawake wako hai, wazee 35 wanaume wamekwisha. Na shida kubwa, Mheshimiwa Waziri, iliyopo ni kwamba sisi wazee wanaume tunafuga ng'ombe sana, tunafuga kuku, tunafanya kazi ngumu, na hizo kazi ngumu zote tukipata hela tunasomesha watoto wetu. Watoto wanasoma, alafu huko mbele wanaoa mwanamke mwingine, wengine tofauti, wengine tofauti, alafu mzee anafia hapo, hakuna hata kuhudumiwa. Kwa mali nyingi za wazee zinaenda kwenye watoto wanaosoma. Lazima kama nchi tuweke sheria, watoto wote wanaosoma waliopata kazi, asilimia fulani ya mshahara wao uende kwa wazee. Haiwezekani mimi nikafilisika alafu wewe ukawa huko unaenjoy, mimi nateseka. Haiwezekani. Lazima tukubaliane hapo. Vipo wazee? La pili, nchi yetu inaishi kwa mpango wa Mungu. Nchi yetu inaishi kwa mpango gani? Tanzania ni tofauti ya nchi zote zinazotuzunguka. Ni tofauti na Kenya, ni tofauti na Uganda, ni tofauti na nchi zote. Tunaishi kwa mpango wa Mungu. Na Mungu alimleta hapa Julius Kambarage Nyerere kama alivyomuumba Adamu. Akapatikana Julius Kambarage Nyerere akapata uhuru kwenye nchi yetu. Na hapo sasa Mungu tena akamuumba Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo tulikuwa na rais wa kwanza aliyeleta uhuru mwanaume, na rais wa pili anayepigania haki za wanadamu na uhuru wa wanadamu anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi. Tumuombe mama katika utawala wake, sera ya wazazi, sera ya wazee ipatikane. Sera ya wazee haipo, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tuiombe serikali sasa mtunge sera ya wazee, na katika kutunga sera kanuni zake zibainishwe wazi ili wazee wapate nafuu. Wazee wana hali mbaya sana kwenye
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.